Baraza la madiwani wa manispaa ya Iringa inakusudia kupeleka ombi lao maalum kwa Tamisemi la kurejeshewa fedha za upimaji wa viwanja ambazo zingetumika kulipa fidia wananchi wanaochukuliwa viwanja vyao. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kikao cha baraza cha kupitisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2017-2018 ya manispaa ya Iringa yanayofikia zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400 ambacho kimegubikwa na masikitiko ya mapato yanayotokana na kodi za majengo kuanza kukusanywa na serikali kuu na hivyo kuikosesha halmashauri hiyo zaidi ya shilingi milioni 100. Madiwani wakatoa ombi kwa serikali.
Kama waheshimiwa wajumbe mlinielewa, nilikuwa ina maana hiyo kwamba kwa sasa hivi kwanza hatujui TRA wamekusanya shilingi ngapi. Ni vema tungefikiria namna ya vyanzo vingine ambavyo na vingine vingesaidia sana halmashauri.
Ishu ya kudai fidia ya vyanzo vya mapato ni jambo la kawaida. Kwa mimi nifikiri kwamba mkurugenzi angeandika barua, yani sio mpaka tuazimie, yani jambo la kawaida.
Akitoa ufafanuzi, mkurugenzi wa manispaa hiyo Dr. William Mafwere amesema kuwa kuondolewa kwa chanzo hicho kumesababisha malalamiko kutoka kwa wananchi kwa kuwa halmashauri hiyo haina uwezo kifedha kwa sasa.
Kutokana na kutoa hicho chanzo, tulikuwa tunatarajia tungelipa fidia wananchi wetu ambao tumechukua maeneo kwa muda mrefu ya viwanja. Sasa hivi tumeshindwa kulipa fidia, kwa kutakuwa na malalamiko mengi. Tulikuwa tumekopa greda, tunatakiwa tulipe na matumizi mengine. Kwa kusema hivyo, la kwanza, hata mwaka utakapoisha, tutakapokuwa tumeshindwa kutimiza majukumu fulani, tutakuwa na sababu ambayo tumeshawasilisha serikalini. Kwa ndio mimi nilichoelewa maana ya hoja hii.
Madiwani hao wakaomba wabunge wa mkoa huo kuwapigia chapuo bungeni ili serikali iangalie upya uamuzi wa kuchukua baadhi ya vyanzo vya mapato, hatua ambayo imeathiri halmashauri nyingi nchini katika kuwahudumia wananchi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.